Wajukuu wa bibi kutoka Likoni wakaruka hapa Tiwi, wako Ukunda. Akili za usiku kutoka Likoni huko mpaka kuna katwa na mapanga huko. Watoto watoke Mwamanga mpaka waje Mkwakwani, wapambane na watoto wa Mkwakwani na mapanga yao. Watoto wa Bongwe hawasikizani na watu wa Kibundani. Kibundani ile ya B ya Mwalaini hawasikizani na Kibundani hii yetu hapa. Vita, yani watu wakikutana ni vita mpaka watu wanauana. Mwezi wa Ramadhani watu waswali tarawehe, watu wako kwenye tarawehe nje ya msikiti, msikiti wapigwa mawe, msikiti kuna sauti za mapanga yatiwa makali, fya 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 fya. Sasa haya mambo haya yametokea wapi? Na hawa watoto ni watoto wetu wa Ukunda. Mwamanga ni Ukunda, Shamu ni Ukunda, Bongwe ni Ukunda, Kibundani ni Ukunda. Haya mapanga yanatoka wapi? Na alijifundisha wapi kukata mtu panga? Na kweli akata mtu panga. Ukienda polisi anasema mtoto akikatwa panga, ukienda kumchukua, kabla hujafika kwenye kituo bado uko kwenye gari, mzazi amefika pale kituoni, yule wa mtoto aliyekata panga mwenzake asema, sisi hawa watoto bwana, achana nao bwana, watoto wa shule hao bwana, hawajielewe, achana nao bwana, hii kesi tutaenda kuizungumza nyumbani hii kesi. Asema sasa nifanyeje mimi? Wamekata na mapanga, nataka kufanya kazi yangu, wamekuja wasema hii kesi tuitoe, tuipeleke kule nyumbani, hapa kwetu hakuna wenzetu. Lakini sisi tukasema hivi, haya mapanga yasingezidi ni kwa sababu ya utepetevu wa wazazi, yale majukumu yao, ile inna aradna al-amana, hawana. Wazazi wameacha majukumu yao, hawaangalii watoto wao. Yule mtoto mpaka akate mtu panga, alala wapi? Nyumba yao ni ipi? Na kama wakati na panga kumetokea nini? Sisi siku moja kuna headmaster anatuambia shuleni huko, mwanafunzi mwalimu madam amewafanyia kati watoto wake. Kati ni ule mtihani mdogo, amewafanyia mtihani, aswahihisha vitabu, ameinama yule madam hivi. Alipoinama alikuja mtoto akampiga busu yule mwalimu. Mwanafunzi amevaa uniform, akampiga busu mbwa. Alipompiga busu akasimama akamwambia, wasemaje madam? I love you baby, nakupenda mimi. Sasa haya maneno haya mwisho nikauliza, kwani huyu mwanafunzi hana baba yake, aishi wapi? Alafu kulifanyika nini ndugu zangu? Kitu gani kilifanyika? Haya mambo ndugu zangu Waislamu ni maneno ambayo kwamba tumeyatengeneza sisi kwetu majumbani, na yote haya maaluhu yanarudi kwamba watoto hatuwasimamii, watoto hatujui wanacheza na nani, watoto wanasoma wapi. Alhamdulillah, watoto tuwasomesha shule alhamdulillah, lakini watoto madrasa hawasomi. Watoto madrasa hawasomi. Haya maneno nitayazungumza mpaka mwisho wa pumzi zangu. Watoto madrasa hawasomi, na ni sisi wazazi hatuwasomeshi watoto madrasa.